Karibu tena ndugu mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, ninakusalimu mahali popote pale ulipo, huku nikikutakia kila la heri kwako wewe ambaye unatufuata kupitia chaneli mbalimbali zetu za mitandao, ikiwa mtandao wa YouTube na Facebook, lakini pia na Instagram na X, lakini pia kwa wale ambao wanatufuata kupitia mitambo ya radio wa shirika ambayo ni radio zinazopatanisha kupitia maeneo mbalimbali mkiwemo Le Messager du Peuple pale Uvira, lakini pia Radio Kivu Baraka pale Baraka na Radio RCMF Muungano pale Fizi na Radio Ibala maeneo ya Misisi Mashariki mwa DRC Kivu Kusini. Mimi ni wako Zakayo Chubaka Pascal, nikukaribishe karibu tena kuungana nami muda huu ndugu mtazamaji. Na kama unavyotazama leo tariki 18 mwezi Juni mwaka 2025 kumeweza kuripotiwa ajali iliyoweza kufanyika kwenye maeneo ya Kankamana takriban kilomita 7 kusini mashariki mwa kijiji cha Nyangi kinachopatikana Kivu Kusini tarafani Fizi kwenye sekta ya Nganja kwenye grupmenti ya Babungwe ya Kusini. Ni hapa kumeweza kufanyika ajali siku hii ya leo, ambayo ajali iliweza kusababisha kifo cha mtu mmoja kuweza kufariki na wasita kuweza kujeruhiwa vikali, huku mmoja akiwa hoi maututi. Ajali hii imeweza kufanyika ni kwenye makampuni ya Wachina huwa wanafanya maeneo haya uchimbaji wa madini ambayo ni dhahabu na madini mengineyo ambayo wanayafanya maeneo haya, na ni hapa ndiko kunapatikana kambi yao kuu. Na kama unavyoona shimo hili kubwa ndiyo maeneo ambayo huwa wanachimba, ndugu mtazamaji, na ndipo mpokonyo wa udongo uliweza kutokea ghafla na kuweza kuwafukia vijana hawa ambao waliokuwa kwenye zihara zao za utafutaji angalau lolote la kuweza kula. Tumejitahidi kwenda kutembelea kwa waliohudhurika, lakini kwa bahati mbaya walikuwa mahututi, hawakuweza kubahatika kutueleza chochote kutokana na hali mbaya waliokuwa nayo. Ila mashirika ya kirahia na viongozi wengine kadhaa akiwemo mwami wa sekta ya Nganja, lakini pia msimamizi wa tarafa la Fizi, wote waliweza kuwasili maeneo hayo na kuweza kutazama, lakini bado wao kuweza kutosha suluhu ya namna yoyote ile.
Na ndugu mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, mahali popote pale unapotufata, na kama ulivyosikia habari zilizotanda ya kuwa baadhi ya tukio limeweza kutokea la mpokonyo wa udongo ambazo ziliweza kusababisha ajali kubwa kwa hawa vijana ambao wanafanya kazi ya utafutaji kwenye maeneo ya uchimbaji wa madini. Na kama unavyoona eneo hili ndilo ajali hiyo iliweza kufanyika, na baadhi ya vijana waliweza kupata madhara wakiwemo takriban vijana 7, huku wawili ikisemekana waliweza kufariki moja kwa moja na wengineo wakiwa bado hospitalini. Ni maeneo haya ndiyo ajali hiyo iliweza kufanyika ikiwa ni mida ya saa 11 asubuhi, huku baadhi ya vyombo vya habari lakini pia baadhi ya vyombo vya ushirika ambao vinafanya kazi ya ulinzi vikiwa bado havijapata habari ya vijana hao. Imekuja kujulikana na wakati tayari imeshapita, na ndiyo vijana hao waliweza kufanyiwa uokozi hadi kuweza kuokolewa, na sasa hivi mojawapo bado wapo kwenye hospitali inayopatikana kwenye kijiji cha Nyangi kilichoko takriban kwenye kilomita 7 na maeneo haya ambayo ajali hiyo iliweza kufanyika. Ni maeneo haya ndiyo hawa Washinwa wanafanya kazi, na vijana hao wanakuja ili angalau kujisaidia ili waweze kupata angalau lolote lile la kuweza kuuza angalau sabuni na vinginevyo. Wanafanya kazi ya kupokonya kama unavyoona maeneo hayo. Kama unavyoona maeneo hayo huwa wanajitahidi kutafuta tafuta angalau lolote lile ili waweze kuangalia namna ya kuweza kujisaidia kimaisha. Kama unavyoona huwa wanafanya kazi ya kusukua vile ambavyo vimebaki, ndio vijana wanakuja na kutafuta angalau lolote lile, na ndivyo ilivyofanyika maeneo haya. Hapo jana waliweza kuondoa hii ambayo wanaita mtumu, na vijana hao waliweza kuja ili angalau waweze kupata sabuni, ndiyo majanga haya yaliweza kutokea. Mashirika ya kirahia yameshafika na yamefanya utafiti na wamesema jambo hili watalifuatilia kwa umakini ili kuangalia namna gani ya kuweza Fanya ili majanga ya namna hii yasitokee tena. Na kama unavyoona muda huu maeneo haya yanafanyiwa ulinzi ili kusiweze kuonekana yoyote mwingine yule atakayeweza kufika maeneo haya na majanga yakamkuta. Kama unavyoona maeneo haya niko na kiongozi ambaye analinda maeneo haya. Kiongozi, jambo.
Jambo.
Je, wakati majanga haya yalipofanyika ulikuwa upo maeneo haya?
Hapana, nilikuwa niko kwa état major général ya Mutondo.
Ndiyo.
Nilikuwa na mkusanyiko pale wa viongozi commandant brigade, nilikuwa nipokea na kusikia discours ambayo alikuwa nayo.
Ndiyo. Na baada ya tukio hili kuweza kutokea, ni nini ambacho kiliweza kufanyika baada ya tukio hili la vijana hawa kuweza kupata ajali?
Moja kwa moja ilibidi msaada ukuje kwa vijana ambao wanahusika na kitengo cha ulinzi ambao ni wanajeshi wa Kongo ambao nilikuwa na waacha hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Baadhi na kitengo cha la polisi wakakusanyika kwa kusaidia kwa kuokoa ambao waliweza kuangukiwa na hii majanga.
Je, baada ya tukio hili kutokea bado kuna ruhusa ambayo wataitoa ili vijana waendelee tena kufanya kazi hii ambayo wanaifanya ya kupokonya pokonya maeneo ambayo iliyoachwa?
Ndio, kwa hii iliyoachwa, no, nikizani hakuna ruhusa ya mtu yoyote kuingia ndani ya hii kazi kwa kuendelea kuchimba madini, ila nikizani ba Chinois bataweza wakatafute nafasi nyingine kama hapa juu ama nafasi nyingine, lakini hapa ni marufuku kurudi tena.
Asante sana, tukushukuru.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Commandant Osea, ni kiongozi wa CNPSC katika kijiji cha Nyange.
Asante sana.
Hili limetokea ni baada ya mtu mwingine kuweza kufariki hapo jana tariki 17 na maji, na kama unavyoona ni kwenye shimo hili ndilo mtu huyo alipoweza kufariki, na bado mwili wake unatafutwa, bado mwili huo kuonekana. Kama unavyoona bado wanazidi kuingia ndani ya maji. Niseme asante na alamsiki.